Kuna hawa wanaochukua chukua pesa, makopera hawa wanaitwa chuma ulete. Sasa mtu akawa na itikadi yake tu, sijui ameitoa wapi, ni ujinga aliokuwa nao. Sema na ukitaka kuwazuia hawa chuma ulete, basi katika draw yako ya pesa weka mkaa. Wako watu wanafanya hivyo, wanaweka mikaa katika madraw ya pesa zao, eti wanasema ukiweka mkaa huu mkaa unaotumika kupikia maharage na kunde na dagaa, anaweka mkaa katika draw yake akiamini kwamba mkaa unaweza kuzuia, unaweza kumzuia yani yule chuma ulete akachukua pesa zako. Ayuha almuslim, yani namna gani umekuwa ni mjinga wewe? Yani hata huyo kopela mwenyewe ningekuwa ni mimi, ningechukua hiyo mikaa nikaenda kupikia maharage na hizo pesa, sababu umekuwa ni mjinga mno. Baada ya kufanya adhkar ukadumu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukataka hifadhi kwa Allah jalla wa ala, unadanganyika eti amepita kwa mtaalamu wake, babu yake fulani yuko huko, amemtemea mate katika utosi wake, akamwambia ukienda mjini ukiuza watu ni wengi wanachukua pesa, kwa hiyo chukua mkaa weka katika draw, wa hakadha.